Ndiyo, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, ni siku ya wafanyakazi duniani. Mambo vipi wewe mfanyakazi, hali yako iko vipi na unaendeleaje kupata siku yenu wafanyakazi na unajisikiaje? Mambo yako vizuri? Tuambie hapo chini kwenye comment ili tujue kama uko vizuri kweli kweli na umepokeaje siku kuu ya wafanyakazi. Mimi naitwa Nicholas John, ni mfanyakazi pia wa Data Sports. Kwangu nimepokea vizuri kweli kweli pamoja na Yusuf Katalambula, lakini kwa niaba ya timu nzima ya Data Sports sisi hatuna bra bra bwana, na sisi tunafurahia vizuri kweli kweli sikukuu ya wafanyakazi. Karibu nikujuze taarifa za moto ambazo zimetufikia mezani kwetu. Kubwa zaidi ni beki wa mpira Bakari Nondo Mwamnyeto. Hatari kweli kweli hilo, beki la kafu. Bana, taarifa za ndani kweli kweli, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji saini ya beki huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama nilivyokuambia, Simba wanataka saini pia ya Joyce Lomalisa Mutambala. Simba hao hao pia wanataka saini ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Simba kama umezamilia hivi kuibomoa Yanga, tusubiri kuona mwisho wa msimu shughuli itakuwaje. Je, Yanga wataruhusu Mwamnyeto kuondoka ama vipi? Lakini kwenye swala la Lomalisa nilikwambia Yanga wao waliruhusu kabisa Lomalisa akimalizana nao baba jioni bye bye. Lakini kwa Bakari Nondo Mwamnyeto nimepata tu za Simba kumuhitaji, sijajua kama Yanga watakuwa tayari kumwachia ama na wao watahitaji kuendelea naye. Lakini kabla sijazungumza vizuri kweli kweli na mwenzangu ambaye tuko naye hapa studio, wacha tu nikupe taarifa njema kweli kweli juu ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Bwana, wasiliana nao ili uweze kusafirisha mzigo wako vizuri kweli kweli kwa gharama nafuu, lakini kama haitoshi, utasafirisha mzigo kwa haraka na siku chache tu mzigo wako unakuwa umeshafika ndani ya ardhi ya Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha mizigo bwana kutumia Jaba Solutions International Trade. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Nipo poa.
Bakari Nondo Mwamnyeto kitasa wa boli.
Rafiki yake Mboneke.
Bwana Mboneke kila siku anamtaja Kapteni Mwamnyeto.
Kapteni Mwamnyeto. Yeah.
Sasa Kapteni Mwamnyeto bwana anawindwa mitaa ya Msimbazi.
Yes.
Tuanzie hapo.
Ni taarifa za tetesi ambazo mara nyingi huwa zinatokea, huenda zikakamilika, lakini huenda zisikamilike, ila mara nyingi sana taarifa ambazo huwa tunaleta Data Sport huwa zinakamilikaga kwa asilimia 90 plus. Simba Sports Club wanamhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto, na hii ni baada ya taarifa ambazo pengine labda wengi wanajua, lakini wengine hawajui kwamba huenda Simba wakamkosa Henock Inonga Bacca, kwa maana kuna baadhi ya timu zinamhitaji. Kwa hiyo lazima wazibe pengo la Henock Inonga Bacca, licha kuwa wana bwana mdogo Hussein Kazi, lakini pia yupo Kennedy Juma, lakini uongozi wa Simba naona kama Kennedy Juma hatoshi katika sehemu hile.
Yeah.
Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto wanamuona ni mtu sahihi sana. Pengine watu wanaweza kashtushwa kwa nini Simba wanamhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye labda sio regular katika klabu ya Young Africans, ingawa bado ni kapteni, lakini kuna baadhi ya mechi huwa Bakari Nondo Mwamnyeto anakosekana. Simba walimuhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto tangu huko Coastal Union. Baada wao kumkosa wakaenda kwa Ibrahim Ame, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto walikuwa wanamhitaji muda mrefu sana.
Ndio.
Walimkosa kwa kipindi kile, lakini safari hii wanapambana ili waweze kumpata. Naamini kuna kitu ambacho ataenda kukiongeza Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu huyu ni beki wa timu ya taifa, Taifa Stars ama Tanzania, kwa maana mechi zote huwa yeye ni kikosi cha kwanza, lakini pia ni mchezaji ambaye ametoka Young Africans ambao pia ni timu kubwa na mara kadhaa anacheza.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi kama Simba atakamilisha usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto, watakuwa wamefanya signing nzuri sana, lakini bado nitahifadhi maneno kwa sababu usajili wengi wanasema kama kamari, huenda akaja Simba asionyeshe kile ambacho alikuwa nacho, au akaenda Simba akaonyesha kile kilichokuwa bora tofauti na alichokuwa nacho. Lakini ukiangalia kwa uchezaji wake, style ya uchezaji wake, ukiangalia mabeki waliokuwepo Simba kina Che Malone, Hussein Kazi pamoja na Kennedy Juma, naamini kama atacheza na Che Malone basi Simba atakuwa amefanya usajili bora sana. Lakini bado kama nilivyosema, nahifadhi maneno yangu, nisubiri kipi ambacho ataenda kukionyesha akiwa na Simba Sports Club.
Ndio, ni Bakari Nondo Mwamnyeto huyo, kapteni wa klabu ya Yanga. Kapteni sasa anatakiwa, kiongozi wa wachezaji wote wa Yanga uwanjani anatakiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani itakuwaje pale Yanga? Je, ni sahihi kwake Mwamnyeto kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama bado anahitajika na wanayanga kuendelea kupeperusha bendera ile yenye rangi ya njano na ukijani ukijani hivi? Tusubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini yote kwa yote mpira bwana ni biashara. Kwa hiyo si dhambi pia ikifanyika biashara Na yeye Mwamnyeto pia akaendeleza maisha yake vizuri kwelikweli, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wao wakipata huduma ya huyo kitasa. Ndugu yangu Yusuf Katalambula, tutazame tu namna ambavyo ile dili lilivyokaa.
Naam.
Ni nyakati sahihi unaona kwa Mwamnyeto kuachana na Yanga, timu ambayo imeonekana inakuja kwa kasi kweli kweli kwenye malengo makubwa ya klabu, lakini pia kwenye mafanikio. Kama mchezaji anatakiwa pia labda aendelee kusalia Yanga kwa ajili ya kuandika historia yake, maana Yanga sasa imeonekana kama imekuwa tishio barani Afrika na imeonekana ni timu yenye njaa na vikombe, si vya ligi kuu tu, bali Afrika kwa ujumla.
Kwa Mwamnyeto kutakiwa na Simba na kutaka kwenda Simba, kwangu mimi naweza nikasema inaweza ikawa ni faida kwake, licha ya kuwa Young Africans imeonekana ni timu tishio, lakini imeonekana siku za mbeleni anaweza akafanya mambo makubwa.
Ndio.
Lakini kwangu mimi Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda Simba, pia tukumbuke nao Simba sio timu ndogo, tukumbuke pia Simba nao bado wanaweka mikakati yao na pengine nao wanaweza akafanya makubwa yote katika michuano ya Champions League.
Ndio.
Bakari Nondo Mwamnyeto nafasi yake ni finyu sana katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo lazima apate timu ambayo anaweza akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kama ataenda Simba, naamini nafasi yake ipo na pengine inaweza kawa kwake yeye kawa faida kwake. Kwa hiyo kama Simba anamhitaji, kwangu mimi naona ni sahihi yeye kwenda, kwa sababu pia Simba nao wanaweka mikakati mizuri na Simba hapo katika kuijenga timu yao. Ingawaje pia atahitaji kubaki Yanga, lakini aangalie nafasi ya kucheza. Kama atakishiwa nafasi ya kucheza, basi aendelee kubaki Yanga, lakini kama nafasi yake itakuwa endelea kuwa finyu, acha aende Simba akajaribu kuangalia itakuwa vipi.
Ndio. Okay. Kwa jinsi ambavyo ukitazama Simba inavyocheza, umeelewa vizuri, Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ni beki mzuri pia, lakini hizi timu huwa zina falsafa zao.
Yeah. Kama kati ya Che Malone na Henock Inonga Baka mmoja ataondoka, basi Mwamnyeto ana nafasi moja kwa moja kwenda kuanza katika kikosi cha Simba. Lakini kama hawa wawili watakuwepo afu naye atasajiliwa, bado kunakuwa na changamoto ya yeye kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza katika kikosi cha Simba.
Okay.
Yes.
Ndio, Bakari Nondo Mwamnyeto kitasa cha boli.
Yeah. Kapteni Mwamnyeto. Yeah.
Kapteni ambaye rafiki yake mkubwa ni MC Mboneke.
MC Mboneke.
Bwana ni kapteni la boli hilo Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye ambaye tunakuja kumzungumza hapa vizuri kweli kweli, na kubwa zaidi ni tetesi za yeye kuhusishwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na je, ikitokea dili lake likatimia, kutakuwa na pengo lolote katika klabu ya Yanga? Maana ni miongoni mwa mabeki ambao walipigania sana nembo ya klabu ya Yanga Afrika.
Kwangu mimi sidhani kama kutakuwa na pengo katika kikosi cha Yanga, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba mara kadhaa pia amekuwa akikosekana katika michezo ya Young Africans.
Ndio.
Labda mwalimu tu aamue kucheza na mabeki watatu ndio unaweza ukamwona Mwamnyeto, lakini mara nyingi sana Dickson Job huwa anacheza na Ibrahim Bacca.
Mabeki watatu, okay.
Kwa hiyo hatoacha pengo la moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya moment Yanga anaweza kamisi Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kuhusu pengo kwangu mimi sioni pengo ambalo anaweza kaliacha.
Ndio, watu wanajiuliza kwa nini Simba wanahangaika na watu ambao hawana umuhimu sana Yanga. Hayo yanazungumzwa na baadhi ya mashabiki na hata miongoni mwa watu ambao waliniambia hizi taarifa wakaniambia, unajua kwa nini Simba wanafanya hivi? Wanamtaka Joyce Lomalisa, wanamtaka Mwamnyeto. Kama wanataka kuibomoa Yanga, wanataka wachezaji wazuri kutoka Yanga, kwa nini wasimchukue Stephane Aziz Ki?
Yeah.
Kwa nini wasimchukue Pacome Peodoh Zouzoua? Kwa nini wasimchukue Kouassi Attohoula Yao? Kwa nini wasimchukue mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli? Haya yanazungumzwa.
Yeah.
Kuna ukweli yote kati ya yanazungumzwa ni kweli Simba wachezaji ambao wanahusishwa nao Yanga ni wachezaji ambao hawana umuhimu sana kwenye kikosi cha Yanga, akiwemo Mwamnyeto pamoja na Lomalisa Joyce Mutambala.
Unajua usajili jinsi ulivyo, yani haimaanishi kwamba ukamchukue mtu ambaye anawika sehemu ya pili, licha yeye kujua kwamba unahitaji kuziba sehemu gani.
Okay.
Yaani haiwezekani wewe una shida na beki wa kati alafu unaenda Yanga kumchukua Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji bora. Lazima pia uangalie namchukua mchezaji gani ambaye anaenda kuziba katika eneo gani.
Ndio.
Mfano mzuri, angalia klabu ya Arsenal. Walienda Real Madrid wakamchukua Martin Odegaard ambaye Madrid walikuwa wamfikiria hata kidogo. Leo hii Odegaard ukizungumza viungo bora lazima umtaje Martin Odegaard.
Ndio.
Kwa hiyo Simba pengine labda taarifa za Henock Inonga kuondoka labda zina ukweli kwa 100%.
Okay.
Simba nini wafanye? Simba akaona tutafute beki. Huwezi ukaenda Yanga ukaenda kumchukua Stephane Aziz Ki, ukamchukua sijui Pacome, lazima pia utamchukua beki ambaye wewe umemuona ataenda kukaa pale. Pengine labda siku za usoni kama labda kutakuwa na tetesi Chama kuondoka, labda tunaweza tukamwona akamhitaji Aziz Ki. Kwa hiyo Simba wanawachukua wachezaji ambao wanaenda kuziba mapengo ambayo pengine labda anaachwa na wachezaji waliokuwepo. Lakini pia unaweza ukamchukua mchezaji bora katika timu hizo akaja kwako asionyeshe kile kilichokuwa bora.
Young Africans hao hao waliweza kumchukua Ibrahim Ajibu kutoka Simba, akaja kuwa bora sana kipindi kile, lakini Simba alipomrudisha Ibrahim Ajibu hakuzidi hata mechi 5, akaonekana ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo mchezaji anaweza akawa bora timu A lakini asionyeshe ubora timu B, au anaweza akawa dhaifu timu A akaja kuonesha timu B. Kwa hiyo usajili ni kama watu wanavyosema, usajili ni kamari, unasubiria kama itatiki basi kwako itakuwa faida, kama itotiki bado utaendelea tena kutafuta mtu mwingine ili kuweza kuziba sehemu ambayo kunakuwa na kiraka.
Ndio, usajili ni kamali, lakini usajili ni wewe unavyohitaji. Unamtaka mchezaji kwa nafasi ipi na atakwenda kufanya nini, na je, ataendana na mfumo wa timu yako? Ndivyo ambavyo Yusuf Katalambula anatamatisha hivyo, na hii ni kweli kabisa. Si kila mchezaji anaweza kufanya vizuri kwenye timu husika, inategemea na mifumo pia ya makocha, maana hizi timu zina aina pia makocha ambao wanawahitaji, na huwezi jua wapi wanahitaji watu wa kazi na wapi wanahitaji watu wa design gani. Mimi naitwa Nicholas John, lakini endelea kufurahia maisha ya Ola. Ola ni miongoni mwa sabuni bora kweli kweli za maji ambazo zinatumika kwenye matumizi yako tofauti tofauti. Unaweza kuoshea vyombo, kufulia nguo, lakini pia kusafishia mwili wako. Bila kusahau pia unaweza ukafanya nyumba yako ikang'aa kweli kweli, ama choo chako kikatakata vizuri, ama bafu lako likawa safi kwa kutumia sabuni za Ola zinazozalishwa na Ola Product. Ola Product bwana, hawana mbambamba. Fanya hivyo ili uweze kupata bidhaa yako bora kweli kweli kwa bei nafuu mno, kuanzia shilingi 3000 tu ya Kitanzania na kuendelea. Na ukinunua mzigo mkubwa pia utasogezewa mpaka sebuleni kwako. Nambari ya simu iko hapo chini, chukua wasiliana nao kwa ajili ya sabuni tu. Nasisitiza hii namba ni kwa ajili ya wewe ambao unataka sabuni kwa bei ya jumla ama rejareja. Utawaambia unataka sabuni aina gani, maana ziko nyingi kweli kweli kupitia Ola Product. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Yusuf Katalambula. Itosha kusema waila lika masalam.